Labda tuitazame historia ya SADC ambayo wengi hawaifahamu kwa sababu ya kwanza kwa kutokuyajua tu, lakini wengine kwa sababu ya umri mdogo tu. Mwaka 1975 baada ya makoloni ya Ureno kuwa huru Afrika, na Wareno walikuwa na makoloni Mozambiki, Angola kwa kusini mwa Afrika, Sao Tome and Principe pale karibu chini kwenye Gulf of Guinea ama ile karibu na Nigeria pale, alafu walikuwa kule na Guinea Bissau na Cape Verde. Baada ya zile nchi kuwa huru, ukaanzishwa umoja ulioitwa wa nchi zilizo mstari wa mbele wa ukombozi wa kusini mwa Afrika. Nchi hizo tano zikawa ni Angola, Botswana, Mozambique, Tanzania na Zambia. Na Mwalimu Nyerere akawa ndio mwenyekiti wa nchi hizo zilizo mstari wa mbele. Na shabaha yake kubwa ni kuongeza nguvu katika mapambano ya nchi tatu zilizobakia kusini mwa Afrika. Zimbabwe wakati huo ilikuwa inaitwa Rhodesia Kusini, Southern Rhodesia, ambapo kulikuwa na utawala wa wazungu wachache, white minority rule. Namibia ambayo ilikuwa inaitwa South West Africa, wakati ule ikiwa chini ya ukoloni wa Afrika ya Kusini. Maana Wajerumani walikuwa na makoloni manne Afrika. Walikuwa na hii Deutsche Ost Africa iliyokuwa inajumuisha Tanganyika, Rwanda na Burundi, German East Africa. Walikuwa na South West Africa ambayo sasa ni Namibia. Walikuwa na Cameroon na walikuwa na Togo. Baada ya kushindwa vita kuu ya kwanza wakapoteza na makoloni yao. Kwa hiyo Rwanda na Burundi zikawa chini ya Wabelgiji, sisi tukawa chini ya himaya ya Waingereza. Namibia ikakabidhiwa Afrika Kusini. Cameroon ikagawanya sehemu ikawa chini ya Wafaransa, sehemu ikawa chini ya Waingereza. Alafu Togo ikawa chini ya Wafaransa. Kwa ndio hiyo kusema ndio ikawa South West Africa. Wakati ule sasa ikawa hizi bado Namibia iko chini ya ukoloni wa Afrika Kusini. Alafu kukawa na tatizo la Afrika Kusini ambayo ikawa ni ya ubaguzi wa rangi, ni mfumo wa ubaguzi wa rangi. Kwa hiyo sasa nchi hizi zikawa zinakutana kwa ajili ya kuongeza msukumo ili nchi hizi tatu zilizobakia hizi ziweze nazo kukombolewa. Juhudi zao zile zikazaa matunda. Baada ya miaka 5 Zimbabwe ikawa huru mwaka 80. Kwa nao baadaye ikaja kujiunga na nchi za mstari wa mbele zikaja kuwa sita. Lakini kabla ya uhuru wa Zimbabwe, katika kufanya hii shughuli hii ya kutoa ule msukumo, ilijitokeza wazi kwamba kuna baadhi ya nchi ambazo ni muhimu sana kimkakati katika mapambano dhidi ya makaburu, lakini nchi hizo zilikuwa zinakwazika kwa sababu zinaitegemea Afrika Kusini kiuchumi. Economic dependency ya hizi nchi kwa Afrika ya Kusini.
Sasa ili ufanikiwe lazima Swaziland iunge mkono. Ili ufanikiwe lazima Lesotho nayo iwemo on board. Lakini hata Mozambiki yenyewe ili ufanikiwe, Mozambiki iliyokuwa huru bado inaitegemea Afrika ya Kusini. Zimbabwe iliyokuwa huru hii inaitegemea Afrika ya Kusini. Angola inaitegemea Afrika ya Kusini. Kwa hiyo ikawa nguvu yao ya ushiriki wao ukawa unakwazika na mazingira haya ya kiuchumi. Na ni kwamba pale ambapo walishiriki kusaidia vyama vya ukombozi sasa kama ANC ama wengine hao SWAPO waliadhibiwa. Unajua hizi nchi zote hizi zinategemea sana, watu wake wanategemea sana kufanya kazi kwenye migodi kule Afrika Kusini. Kwa hiyo makaburu wakawa wanaweka vizuizi. Na ukishakuwa kwenye mazingira ambayo sasa watu wako wanakosa mkate, wanakosa sembe, wameweka mahali pagumu kweli, wanasema sasa si unaunga mkono vyama vya ukombozi tutakula jeuri yako. Kwa kuna kipindi kwa mfano makaburu wakasusia kutumia bandari za Mozambiki. Na bandari hizi za Mozambiki sasa mapato yao makubwa yalikuwa si kwa uchumi ule wa Mozambiki, lakini kwa kufanya biashara na Afrika ya Kusini. Lakini sio hayo tu, wakawa wakati mwingine wote zile zilikuwa wanategemea sana umeme kutoka Afrika Kusini, wakawa wanawakatia umeme. Ruti zile zao zote za bidhaa zile ni wanatumia bandari za Afrika ya Kusini. Kwa hiyo wakawa wanawabana. Lakini sio hivyo tu, wakawa pia wanachukua vitendo vya makusudi kabisa vya kuwahujumu, kuhujumu uchumi wa nchi hizo. Wengine wanashambulia oil terminals, wanashambulia mashamba yanachomwa moto. Kwa vitu vingi vikawa vinatokea. Lakini si hayo, wakaamua sasa kusaidia vikundi vya waasi. Nakumbuka Renamo kwa Mozambiki na UNITA ya Savimbi kwa Angola. Na yale yalipozidi, wakati mwingine wamekuwa fanya hata vitendo vya kuvamia hizo nchi na kushambulia. Nakumbuka mashambulizi yalifanyika pale Matola Mozambiki pale, aliuawa mama yule, namfahamu Ruth First, aliuawa. Ni mashambulizi wamefanya mashambulizi pale. Hata na sisi hapa Makaburu, daraja la Selander Bridge walikuja komando Afrika Kusini lakini hawakufanikiwa, lakini walijaribu kulilipua pale. Na halafu walipokwenda wakatangaza kwamba mshike adabu zenu nyinyi, kama tumeweza kufika hapo, tunaweza kufanya chochote hapo kwenu. Kwa hiyo ni vitendo hivyo vya namna hiyo. Kwa vitendo hivi vikawa kwa namna fulani hivi vinazikwamisha hizi nchi kuweza kushiriki kwa nguvu. Kwa ndio marais wale walipokutana tena wa nchi zile za mstari wa mbele wakasema, bwana, hebu tuwaagize mawaziri wetu wa mambo ya nje waitazame hali hii na kutoa ushauri. Kwa hiyo mkutano kwanza nafanyika nadhani mwezi Mei 79, ile mwaka 79 wakakutana kwanza mawaziri wa mambo ya nje wakakutana. Walipokutana mawaziri wa mambo ya nje wakasema, bwana, kweli sisi tunalo hilo jukumu, lakini tunadhani tunahitaji mchango wa wenzetu wa sekta za uchumi. Kwa mawaziri wale wa sekta za uchumi, Ministers of Economic Affairs wa nchi hizi wakakutana Arusha Agosti 1979, wa nchi zilizo mstari wa mbele. Walipokutana Arusha ndipo pale sasa katika mapendekezo yao Ndio akapendekeza mapendekezo yao wakayawasilisha kwenye mkutano uliofanyika Aprili 1 mwaka 1980 pale Lusaka. Ndio ukatokea the Lusaka Declaration towards Economic Liberation. The Lusaka Declaration towards, yani azimio la Lusaka kuelekea kwenye ukombozi wa kiuchumi. Azimio lile ndilo lililounda Southern African Development Coordination Conference, ile SADC yenye C mbili, kwamba sasa zikaunda ule umoja sasa wa nchi hizi za kusini mwa Afrika, ambao sasa shabaha yake ya msingi kabisa ni kuanza kuchukua hatua za kuto kuitegemea Afrika ya Kusini kiuchumi. Nataka nieleze ili polepole muipate historia, maana msipojua haya mtakuwa maelezo yenu yanakuwa yanakatika katika. Kwa ndio ikauzwa Southern African Development Coordination Conference. Ikaanzishwa, ikakubaliwa makao makuu yake yawe ya Gaborone, Botswana, na rais wa Botswana Sir Seretse Khama awe ndio mwenyekiti wa hii sasa hii SADC hii ya C2. Kwa huku na Mwalimu Nyerere ni mwenyekiti wa nchi zilizo mstari wa mbele. Hawa kazi yao ni kushughulika na vyama vya ukombozi na kuendeleza mapambano dhidi ya makaburu. Na wakati huo sasa na Zimbabwe sasa ikawa imeshakuwa huru. Zimbabwe ikawa nayo imejiunga. Na Zimbabwe imejiunga mwanzoni kabisa wakati ule inaanza. Sasa katika shughuli zake kufanya, walikubaliana kwamba kila nchi, yani wagawane majukumu kwa nchi kuratibu sekta za kuratibu. Zambia wakawa wanaratibu sekta ya madini, Angola sekta ya nishati. Sisi nadhani tulipewa fedha, sijui kama tulikuwa nazo fedha za kutosha wakati ule. Sisi tukapewa sekta pia. Mozambiki wakawa wanaratibu transport. Kwa hiyo kila nchi ikawa imegaiwa sekta. Wengine wamepata 1, 2, 3, lakini pia ikawa na miradi. Na kama nchi pia kugawa sekta, lakini pia kupewa jukumu fulani ya miradi fulani kuiendeleza ambayo itanufaika ukanda wote, kwamba nchi zote ambazo miradi hiyo ikifanyika inapunguza ule utegemezi kwa Afrika Kusini na inajenga kujitegemea kwa nchi zetu. Sasa mwaka 1990 mwezi Machi, Namibia ikawa huru. Namibia nayo ikajiunga. Lakini pale mwanzoni, ngoja niseme, nchi zilizoanza pale zilikuwa 9. Zilikuwa hizi nchi 6 hizi za mstari wa mbele, yani Tanzania, Zambia, Mozambique, Angola na Botswana, na Zimbabwe. Lakini zikaongezeka nchi 3, Lesotho, Swaziland na Malawi.
Kama nilivyosema kwamba hizi nchi hizi ndizo zilizoko kabisa kule nani, kwamba kwa mfano wale wa Afrika ya Kusini wale wapigania uhuru wale wakitoroka kule wanakimbilia Botswana, wanakimbilia Lesotho mara nyingi, wakichomoka kule wanakimbilia Swaziland. Sasa hizi msipozikuwa nazo pamoja wanaweza kuwakamata na kuwarudisha. Kwa hiyo ndio maana ilikuwa ni so strategic hata pia wanapofanya infiltration. Ukiwafikisha pale wana uwezo wa kuingia ndani ya Afrika Kusini kwenda kufanya shughuli zao. Kwa ndio maana ilikuwa so critical kwamba hizi nchi hizi ni lazima wazihusishe, vinginevyo ule mstari unakuwa mbali sana. Unaona? Kwa hiyo hizo zilikuwa tisa zile za kwanza. Baadaye Namibia ilipokuja kuwa huru 1990 mwezi Machi, nayo ikajiunga ikawa ya 10. Lakini Namibia pia ikajiunga kwenye nchi zilizo mstari wa mbele. Sasa zikaja kuwa 7. Zikaongezeka nchi za mstari wa mbele zikawa 7. Lakini wakati ule ule ambapo mwezi Machi 90 Namibia ikawa huru. Maana ile pressure imeongezeka sana. Zimbabwe imekombolewa 80, Namibia mwaka 90. Kwa sasa ikawa kazi hii moja tu. Lakini na makaburu nao pressure ilikuwa imeshakuwa kubwa sana. February 1990 Nelson Mandela akaachiliwa kutoka gerezani. Na baada ya pale sasa mazungumzo yakaanza kati ya ANC na serikali ya makaburu juu sasa ya uwezekano wa kuwa na, kwa Kiingereza sema new political dispensations, yani sasa kuwa na mazingira mapya ya kisiasa ndani ya Afrika ya Kusini. Sasa wakati yale imani yatokea na ikawa kwamba sasa Afrika ya Kusini hii ubaguzi huu unaanguka sasa, na sisi tunacho chombo ambacho tumekiunda kwa ajili ya kuto kushirikiana na Afrika ya Kusini. Hivi itakuwaje sasa Nelson Mandela wa Afrika Kusini itakapokuwa iko sasa apartheid imeondoka na sasa Waafrika wale wana uhuru wa kupiga kura, na kwa vyovyote katika mazingira hayo tunategemea kwamba Mwafrika ndio atakayekuja kuwa rais. Kwa mjadala ukaanza ndani ya SADC. Mjadala, mazungumzo strategic kabisa kwamba jamani, sasa tunafanyaje? Tunafanyaje? 1992 mimi nilikuwa waziri wa nishati na madini. Kwa majadiliano yale yalipofanyika ikawa hatimaye nadhani kwa mwezi August 1992, let me check my notes, 1992 katika summit ya Namibia Windhoek ikaamuliwa kwamba tubadili sasa mwelekeo wetu, badala ya kuitenga Afrika ya Kusini tuibadili organization yetu hii ili tuitayarishe kwa kuipokea Afrika ya Kusini. Ndio ikaundwa Southern Africa Development Community, SADC sasa yenye C moja. 17, yes, August 17th. August 17th. Nilikuwa nakumbuka kwa ni August. Kwa Windhoek Summit ndio. Kwa sasa ikaundwa sasa SADC hii mpya. Ile ya kwanza ile madhumuni yake ya kwanza to be independent.
To be independent of, less dependent on, particularly, maana alisema less dependent on, particularly on South Africa. Sasa hii ikaja sasa na madhumuni sasa ya kukuza uchumi. Yeah, mambo yake sasa yakaja kuwa manne. Madhumuni yake ya kwanza, promoting socio-economic growth and development. Ikaja kupromote peace and security. Pili, alleviation of poverty, support to disadvantaged groups. Mabaki makubwa manne haya: kukuza uchumi, kuhakikisha kwamba eneo letu hili linakuwa lina amani, lina utulivu. La tatu, kupunguza umasikini. La nne, kusaidia makundi ya watu ambao wako kwenye mazingira ya sio tuseme labda tuseme mazingira hatarishi au mazingira ya namna gani, kwa Kiswahili nacho kinakuwa tabu. Lakini yote haya yajengeke kupitia kujenga utangamano wa kiuchumi wa nchi hizi. Sasa regional integration sasa ikawa ndio kipa kwamba yote haya mnayapata kupitia utangamano wa kiuchumi. So ndio tukaipata hii SADC sasa yenye C mbili tulionayo mpaka sasa. Mwaka 94 Nelson Mandela akawa rais Afrika Kusini. Afrika Kusini wakaomba wanachama, wakakubaliwa. Kwa hiyo sasa ikawa sasa hiyo nchi ya 11.
Ikawa imeingia sasa.
Ikawa imeingia. Then baada ya hapo kuwa na nchi nyingine zikajiunga. Mauritius nadhani ikafuata. Let me just get the sequencing right. Nadhani baada ya hapo mwaka 95 nadhani ikajiunga Mauritius, ikawa ya 12. Mwaka 96 zikajiunga nchi mbili, DRC na Seychelles, ikawa ni 13 na 14. Mwaka 90 na nadhani tisini na baadaye ikajiunga Madagascar, ikawa ya ngapi? Ya 15 hiyo.
15.
Na baadaye ndio kuja mtoto wa mwisho huyu, nadhani Komoro.
Iko
Kwa sasa SADC ina nchi 16, lakini ilianza na 9. Na zile 9 za kwanza ndio zimekuja mpaka kwenye mabadiliko yale. Ilipokuja kujiunga Afrika Kusini ndio ikaja zikaja baadaye ikaja ilipopata uhuru Namibia ikaja kwa ya 10, baadaye Afrika Kusini ya 11, baada ya hapo ndio zikajiunga na hizi nyingine. Sasa lakini SADC sasa nije kwenye uongozi. Kwenye mkutano ule wa 94 uliofanyika Lesotho Maseru, ndio pale Afrika Kusini ikajiunga kwa mwanachama. Lakini mkutano ule wakafanya uamuzi uliobadilika utaratibu wa uongozi wa SADC. Pale mwanzoni walipoanza ilikuwa huku Frontline States mwenyekiti Mwalimu, ile SADC yenye C mbili mwenyekiti Seretse Khama. Lakini Seretse Khama amekaa na uongozi ule muda mfupi sana, kwa sababu August alifariki mwaka 80. Ndio akaingia Rais Ketumile Masire. Amekaa muda mfupi sana. Lakini uongozi ule ile SADC ikabaki kwenye kwa upande wa Botswana uongozi wake, na Frontline ikabaki upande wa Mwalimu wa Tanzania. Mwalimu alipoacha 1985 akachukua Kenneth Kaunda uongozi wa Frontline States. Kenneth Kaunda alipoacha uongozi mwaka 91 akaingia Robert Mugabe. Kwa hiyo baada ya hapo, kwa hiyo uongozi ule ulikuwa si uongozi, ulikuwa hauzunguki. Kwa mpaka tumekuja mwaka 94 kikao kile cha SADC cha Lesotho, chairman ni Botswana, Ketumile Masire. Lakini pale kukatokea habari kwamba nadhani Mzee Mandela aliwaambia, jamani, mimi nakaa kipindi hiki kimoja cha uongozi, nakaa miaka 5, baada hapo naondoka. Aliwaambia viongozi wenzake. Kwa baada ya kusema vile wakasema, na kama hivyo ndivyo sasa sisi hii heshima tutakayokupa wewe ni kuwa mwenyekiti wa SADC kwa miaka 3. Kwa pale ndio Nelson Mandela akaja kuwa mwenyekiti wa SADC kwa miaka 3. Na alipomaliza yeye sasa, baada ya pale ndio mwenyekiti wa SADC ukawa sasa unazunguka, yani ni kwa kubadilishana.
Unazunguka.
Lakini mwaka 94 baada ya Nelson Mandela kutoka gerezani kukuwa rais, na Frontline States nao nguvu yake ikawa imeisha, kwamba na kazi ikawa imekamilika.
Ikawa imekwisha
Kwa hiyo hili ilikuwa halijadiliwi, ingawaje mzee Mugabe akabaki kuwa ndio mwenyekiti, lakini hakuna watu walikaa na kujadili kwamba tuna dissolve.